Mambo vipi rafiki zangu, karibu sana kwenye chaneli yangu. Asanteni sana kwa mchango wenu, kwa kutazama video zangu kila wiki ninapopakia video mpya hapa. Na ewe ambaye ni siku yako ya kwanza kufika hapa siku ya leo, na kukaribisha sana. Kwa jina ninaitwa Monicah, na kwenye chaneli yangu nafanya mambo mengi kuhusu nywele za kiasili. Hapa utapata jinsi ambavyo unaweza suka mitindo mbalimbali ya kiasili, utapata ushauri wa bure jinsi ambavyo unaweza kuza, kulea na kulinda nywele yako ya kiasili. Kwa hivyo usipate changamoto, mimi niko hapa kwa ajili yako. Chenye unahitaji kufanya ni kwamba ubofye pale chini kwenye kitufe ambacho kimeandikwa subscribe, ili kila wiki ninapopakia video mpya hautakosa, utapata huo ushauri wa bure na utaweza kutazama video zangu kila wiki ambayo nitakupa maelekezo ya kuelimisha kuhusu ambavyo unaweza linda nywele zako za kiasili. Kwa hivyo asanteni sana kwa kuwapo kwako hapa. Na siku ya leo kama kawaida nimewaletea video nyingine mpya. Na leo hii ninaenda kuosha nywele zangu. Na niliona kwamba itakuwa vyema sana kama ninaweza shiriki nanyi katika hii video, niwaonyeshe jinsi ambavyo huwa naandaa nywele yangu kabla ya kusuka nywele. Kwa hivyo katika hii video siku ya leo utajifunza jinsi ambavyo unaweza chambua nywele zako kabla ya kuosha, na pia baada ya kuosha nywele zako jinsi ambavyo unaweza andaa nywele yako kabla ya kusuka nywele zako. Na pia kama bonus nitakuonyesha jinsi ambavyo unaweza sokota nywele yako, yani unaweza twist nywele zako. Kwa hivyo asanteni sana na usife moyo kama unapitia changamoto yoyote kuhusu nywele za kiasili, usife moyo. Kila kitu kina safari, kila kitu kina mwanzo. Unajua ulimwengu huu hauhitaji watu ambao wanakata tamaa. Ukikata tamaa, huu ulimwengu utakukata wewe kabisa kabisa kabisa. Hamna nafasi ya kukata tamaa katika huu ulimwengu. Unajua kuna mambo mengi ambayo watu wengi wenye wamefanikiwa sasa hivi wamefanya. Kwa mfano sasa ukikata tamaa sasa hivi, tuseme mtu angekata tamaa ambaye alivumbua umeme, hatungekuwa na umeme sasa hivi. Tuseme angekata tamaa mtu ambaye alianzisha kuwepo kwa vyoo vya chumbani, hatungekuwa na choo cha chumbani. Kwa hivyo watu wengi walianzisha mambo mengi na ilihusisha michakato mingi sana ili kufikia suluhu, ili kufikia matokeo ya mwisho. Kwa hivyo ukianza hii safari usife moyo katika ile safari yoyote, hata kama sio nywele za kiasili, usife moyo. Hata ukifeli ndio unaendelea. Unafeli, unakuja unafanya tathmini ili uangalie ni wapi ambapo ulikosea, ili wakati unaanza mchakato mwingine usirudie yale makosa. Kwa hivyo hamna nafasi ya kufeli, usife moyo. Kwa hivyo bila kupoteza muda tunaanza hii video. Wapendwa, nywele yangu sasa hivi ni kavu sana, inahitaji unyevu. Na kama nywele yako ni kavu, unahitaji kuwa makini sana, kwa sababu huo ndio wakati nywele asili inakatika sana. Ndio maana kuna umuhimu mkubwa sana kuandaa nywele yako, kuichambua vizuri kabla ya kuiosha. Na ningependa kukuonyesha huu mchakato. Na wengi wenu ninajua kwamba huwa mnatumia vichana kama hivi. Vichana kama hivi msitumie kuchana nywele zako. Kichana kama hivi kinaweza tu chana nywele ambayo ni fupi na sio ndefu. Labda nywele yako ni ndefu kiasi, usitumie kichana kama hiki. Na usiwahi chana nywele yako kama ipo kavu. Wakati wote hakikisha kwamba nywele yako wakati ambapo unaichana, wakati wote hakikisha kwamba nywele yako wakati ambapo unaichana, nywele yako ina unyevu wa kutosha. Na kama nywele yako ni kavu na unahitaji kuichana, hakikisha kwamba unanyunyuzia maji kwanza. Kwa hivyo hatua ya kwanza kwa ajili ya hii video ni kwamba utagawanya nywele yako katika sehemu ndogo.
Ndogo kama hizi. Huku nitakuwa na sehemu mbili hivi, na pia huku nitakuwa na sehemu nyingine mbili. Kwa hivyo nitaanza na sehemu moja, kuchambua sehemu moja. Nikimaliza kuchambua sehemu moja, naenda kwa sehemu nyingine. Hauwezi anza na nywele yote hivi, tutakuwa na vurugu na nywele itakatika, na hatutaki hivyo. Na unachukua muda. Nywele asili inahitaji muda na uvumilivu. Kwa hivyo katika hii video tutahitaji maji na tutahitaji conditioner. Na conditioner ambayo naitumia ni hii. Natumai umeiona. Na kitu ambacho tunaenda kukifanya ni kwamba ninaenda kuchukua sehemu moja hivi, niloweshe maji, nihakikishe kwamba imeloa. Baada ya hapo nitapaka conditioner na nitaanza kuchambua nywele yangu kwa kutumia mikono hivi, ili kuweza kuondoa ile misokoto ambayo inaweza kuwa ndani. Nikishachambua nywele yangu nikaondoa hiyo misokoto, ndio nitaichana nywele yangu taratibu na utulivu. Haya, kitu kingine, wakati ambapo unaanza kuchana nywele yako, hakikisha kwamba unachana nywele yako ukianzia huku mwisho na si kuanza hivi. Unaanza kutoka huku mwisho taratibu kama hivi, ukienda nyuma hivi hadi ufike mwisho.
Baada ya kuchambuliwa, unaona kwamba nywele yangu sasa hivi ipo laini na haitanisumbua kamwe wakati ninapoenda kuiosha. Unaona imekuwa laini, nimeshaondoa ile msokoto yote, na hatua hii inakusaidia sana katika maandalizi ya kuosha nywele ili ukaweze kuepukana na matatizo ya nywele kukatika wakati unaosha nywele ama wakati ambapo unataka kuchana nywele yako, nywele yako haichaniki. Kwa hivyo mchakato wa kuchambua nywele ni muhimu sana. Utaokoa nywele yako kutokana na kukatika na utaokoa nywele yako wakati unaosha nywele, ili mchakato wa kuosha nywele uwe rahisi na haraka. Natumai kwamba kuna kitu ambacho unajifunza hapa. Kwa hivyo kama wewe ni mtu ambaye hauna uvumilivu, haya hautayaweza. Na kama ushaanza huu mchakato wa kuweza kukuza nywele zako, usife moyo. Nilitangulia hapa awali kusema kwamba usife moyo, jitie moyo. Unajua ukianza hivi, mwanzo utakuwa na matatizo mengi, changamoto nyingi, nywele yako inakatika kwa sababu labda haujui kukuza nywele yako, haujui kuilinda nywele yako, yani haujajua. Kwa hivyo utakuwa katika hatua ya kujifunza, na hatua ya kujifunza ipo na mambo mengi, unajaribu, kuna kufeli, na katika kufeli ndio utajifunza mambo mengi. Kwa hivyo usife moyo hata kidogo. Hata mimi kufikia hapa kuna mambo mengi ambayo nimejifunza. Mwanzo wangu nilijikuta kwamba nywele yangu ilikuwa inakatika, nywele yangu ilikuwa yani haipendezi, vitu vingi ambavyo nilikuwa navifanya ambavyo vilikuwa vinasababisha nywele yangu inakatika. Lakini kutokana na hayo matatizo na changamoto nikajifunza mambo mengi, na ndio maana niko hapa kwa ajili yako. Kwa hivyo usife moyo. Unasikia, unajua hii dunia haina nafasi kwa watu ambao wanakata tamaa. Ukikata tamaa, hii dunia nayo inakukata, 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 inakumaliza. Kwa hivyo usikate tamaa kwa chochote. Kwa hivyo wacha tukaende kuosha nywele, na wacha nikuonyeshe products ambazo naenda kutumia kuosha nywele yangu. Hii ni shampoo ambayo naenda kutumia kuosha nywele. Nimeitumia hii shampoo sasa hivi ni mwaka mmoja. Natumai umeiona. Alafu nimekaa kwa muda sana kama sijaitibu nywele yangu. Kwa hivyo naenda kutibu nywele yangu kwa kutumia hii dawa hapa ya nywele. Natumai unaiona. Nishamaliza kuosha nywele yangu. Sasa hivi sasa nipo tayari kuanza kusuka nywele yangu. Na wacha tu nitoe ili mkaweze kuiona. Hivi ndio nywele yangu sasa hivi. Kwa hivyo nataka kuanza mchakato wa kusuka hii nywele sasa hivi. Ila nimechoka. Kwa hivyo katika kusuka nywele yangu naenda kutumia leave-in conditioner ambayo ni hii. Naenda kuipaka katika nywele yangu sasa hivi, natumai unaiona. Alafu si lingine naenda kutumia mafuta ya parachichi. Haya. Kwa hivyo wacha tuanze mchakato wa mwisho ambao ni wa kusuka nywele yangu. Nachukua kiasi kidogo hivi, hiyo inatosha. Paka kwenye nywele yako.
Tutachukua mafuta ya parachichi ambayo ni haya hapa. Tutapaka mafuta na hiyo conditioner imeingia vizuri. Unaona uzuri wa kuchambua nywele zako kabla ya kusuka, unaona kazi ni rahisi kabisa. Kwa tunaenda kwa ewe ambaye haujui kutwist nywele yako, ningependa kuchukua muda nikuonyeshe sasa hivi, na tutachukua sehemu ndogo hivi. Hii hapa. Alafu kisha gawa sehemu ndogo hivyo, kawa tena. Alafu kisha gawa hivi tena, hakikisha kwamba unagawa tena katika sehemu mbili hivi. Hivi. Hivi unakuwa na sehemu mbili hivi. Chukua huu nywele alafu pitisha hivi. Hivi. Chukua hii sehemu, pitisha hivi. Hivi. Kutwist ni kazi rahisi sana. Unaweza jifunza hata kwa siku moja. Hivyo tu. Utakuwa umemaliza. Wapenzi, sasa hapa ndio nimefika. Nilikuwa natamani kusuka nywele yangu, twist nywele yote. Yaani nilikuwa nataka nisuke twist ndogo ndogo, angalau nikae nazo kama wiki 2 ama wiki 3, lakini sijaweza kwa sababu nimechelewa. Nafaa niwe mahali saa 11. Tunaenda kufurahia na marafiki zangu kuangalia sinema. Na sinema yenyewe inaanza saa 11, sasa hivi ni saa 9. Kwa hivyo ninafaa kuwa najiandaa ili nikaweze kuwahi nifike huko mapema. Kwa hivyo nimeamua nikaweka hii style hapa. Nikaamua tu nikaweka huu mtindo mbele na huku nikasuka twisti ambazo ni kubwa kubwa hivyo. Natumai nimependeza. Asante kwa kuangalia video yangu hadi sasa. Asante sana. Natumai kuna kitu ambacho umejifunza na ninaomba ukaweze kuandika ujumbe pale chini kwenye sehemu ya ujumbe. Na pia kama hauja subscribe, hebu bofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe. Wacha nijiandae, nitakuja tena niwaonyeshe kama nimeoga na nimejipaka mafuta vizuri. Sawa.